Hatimaye wabunge watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoka gerezani Segerea mapema leo baada ya jana jioni kukamilika kwa utaratibu wa kuwatoa kwa kuwalipia faini walizotozwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Wabunge wa Chadema waliotolewa leo gerezani ni Esther Bulaya aliyekuwa akidaiwa shilingi milioni 40 kama fine, lakini Halima Mdee milioni 40 na Esther Matiko milioni 30. Hapo jana Dr. Vincent Mashinji ndiye aliyekuwa wa kwanza kutoka gerezani baada ya faini yake ya shilingi milioni 30 kulipwa na chama chake cha Mapinduzi CCM Dar es Salaam. Mapema leo Chadema imesema inaendelea na ukusanyaji wa fedha ambazo zinahitajika ni shilingi milioni 90 baada ya mpaka jana kupata zaidi ya shilingi milioni 230. Mpango huo unafanywa ili kuwatoa gerezani makada wao watano waliosalia wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe ambao wanatarajia kuendelea kuwatoa kwa awamu kati ya leo na kesho. Jumanne hii Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliwahukumu kulipa faini ya shilingi milioni 350 au kwenda jela miezi 5 viongozi wanane wa Chadema na aliyekuwa katibu mkuu wao Dr. Vincent Mashinji baada ya kutiwa hatiani kwa makosa 12 kati ya 13 yaliyokuwa yanawakabili.